Hujambo na karibu katika kusikiliza somo la 12 la lesoni ya robo ya tatu mwaka 2025. Kichwa cha somo katika juma hili kinasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako, Sabato mchana. Somo la juma hili litajikita katika kitabu cha Kutoka 33 fungu la 7 hadi 34 fungu la 35, Kumbukumbu la Torati 18 fungu la 15 na la 18, Yohana 17 fungu la 3, Warumi 2 fungu la 4, Yohana 3 fungu la 16 na Wakorintho wa pili 3 fungu la 18. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Kutoka 34 fungu la 6 na la 7, nalo limeandikwa, Bwana akapita mbele yake, akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Maelezo. Sote tunahitaji kukua katika kutembea kwetu na Mungu. Bila ukuaji tumekufa. Mtume Petro anatamka, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele. Amina. Petro wa pili 3 fungu la 11. Tunapaswa kuwa tayari kukua kila siku tu katika chuo kikuu cha Mungu, ambapo hakuna kuhitimu, lakini kuna mchakato wa kujifunza kwa daima. Katika kila hatua ya ukuaji, unaweza kuwa mkamilifu ikiwa unamruhusu Mungu akufinyange kuwa mtu anayekuita kuwa katika Kristo. Fikiria juu ya shule. Wanafunzi wa darasa la kwanza wakijifunza kusoma na kuhesabu hadi 100 wanapata alama ya ufaulu kwa sababu maarifa yao yamekamilika katika hatua hiyo na kiwango cha ukuaji. Lakini ikiwa kiwango hiki cha maarifa na sio zaidi kitagunduliwa kwa mwanafunzi wa shule ya sekondari, itaonyesha kushindwa sana katika elimu yake. Ni sawa na ukuaji wetu katika neema na maarifa ya Mungu. Katika kila hatua ya ukuaji wetu tunaweza kuwa wakamilifu katika mazingira yetu kama vile Kristo alivyokuwa katika yake. Juma hili tunajifunza jinsi Musa kwa kujua na kufuata maagizo ya Mungu alivyokuwa anakuwa katika kutembea kwake na Bwana. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Septemba 20. Jumapili, hekima ya kukutania. Soma Kutoka 33 fungu la 7 hadi 11. Kwa nini Mungu alimtaka Musa ajenge hema ya kukutania? Hatupaswi kuchanganya hema ya kukutania, yani iliyojengwa nje ya kambi ya Israel, na hema takatifu ambayo baadaye ilijengwa na kuweka katikati ya kambi. Hatujui ni mara ngapi Musa alikutana na Mungu katika hema ya kukutania. Hata hivyo, jambo moja tunajua kwa hakika. Kukutana kwa Musa na Mungu kulileta urafiki wa karibu kati yao. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Unaweza ukasoma katika Kutoka 33 fungu la 11. Rafiki ni mtu tunayeweza kushauriana na kujadili kwa uwazi kila kitu naye na kuamini kwamba kamwe hatutafunua kwa wengine. Rafiki ni mojawapo wa vitu vizuri kuwa navyo na namna moja njema kabisa ya mtu kuwa. Kama ilivyoandikwa katika Kutoka 19 hadi 34, kisa cha Musa kinafundisha sana jinsi Musa anavyobadilisha maisha yetu. Mungu alijengaje uhusiano na kiongozi huyo hodari? Uchunguzi wa maisha ya Musa unaonyesha jinsi alivyokuwa katika ujuzi wake.
Si tu wa uweza wa Mungu bali upendo na tabia yake. Hii ni sehemu muhimu ya kuwa na uhusiano na Mungu. Kabla ya kufika katika mlima Sinai, Musa alitumiwa na Mungu kwa kiasi kikubwa sana, huku akiandaliwa kwa ajili ya jukumu maalum la uongozi. Katika nchi ya Midian, wakati akichunga kondoo, Mungu alimvuvia kuandika vitabu viwili, kitabu cha Ayubu na Mwanzo. Kisha katika tukio la kuvutia la kichaka kilichowaka moto, aliitwa na Mungu kuwaongoza Waisraeli kutoka Misri. Aliona kushindwa kwa miungu ya Wamisri na jeshi kubwa la Wamisri katika bahari ya Shamu. Aliona kwa majuma mengi jinsi Mungu alivyoongoza Israel kutoka Misri hadi Sinai. Baada ya uzoefu huu kufanya uso wake kung'aa, aliwaongoza Israel kwa miaka mingine 39 hadi karibu kabisa na nchi ya ahadi. Ujumbe wa Biblia unasema kwamba Musa alikuwa mtumishi mwaminifu wa Mungu. Unaweza ukasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 34 fungu la 5 na Yoshua 1 fungu la kwanza. Nuru isiyoharibiwa na giza, nabii kielelezo ambaye kwa yeye wengine wangepimwa, katika Kumbukumbu 18 fungu la 15 na 18. Alikuwa wakala wa mabadiliko, ingawa si kila wakati watu walifuata maagizo na maneno yake. Walipofanya hivyo, walistawi. Swali: tunaweza kujifunza kutoka kwa Musa kwa sababu kisa cha pekee cha maisha yake kinatueleza kile Mungu anachoweza kufanya tunapomruhusu atubadilishe. Ni vipindi gani vilikuwa muhimu katika kutembea kwako na Mungu ambapo ulitambua jinsi alivyotenda kazi kwa nguvu maishani mwako? Jumatatu, nipate kukujua. Soma Kutoka 33 fungu la 12 hadi 17. Musa alimuomba Bwana amfundishe nini? Kwa nini alidai Mungu aende pamoja nao ili kuwaongoza? Maelezo. Ukuaji wa Musa katika Bwana ulikuwa thabiti. Alisogea karibu na Bwana zaidi na kutafuta kufuata mfano wa Mungu. Siku moja alipokuwa akiongea na Mungu katika hema ya kukutania, ghafla Musa alitambua kwamba hakumjua, naye akaomba ombi maalum: unionyeshe njia zako nipate kukujua. Katika Kutoka 33 fungu la 13. Musa alijua hitaji lake la kina la kumwelewa Mungu kwa kiwango kipya. Aligundua kwamba kadiri alivyomjua Bwana zaidi, ndivyo alivyogundua zaidi jinsi asivyomjua. Alitambua hitaji lake naye akatamani kumjua zaidi kwa moyo wote. Kwa hiari, Mungu alikubali ombi la Musa. Kwa kutazama uzoefu wa Musa hadi sasa, tunaweza kuona jinsi Musa alivyovutwa katika uhusiano wa kina zaidi na wa karibu na Bwana na jinsi alivyokuwa kiroho. Kwanza, Musa alikwea mlimani na kupanda kwa Mungu katika Kutoka 19 fungu la 3. Kisha akapanda juu ya mlima katika Kutoka 19 fungu la 20, na baadaye akakaribia lile wingu, giza kuu, Mungu alipokuwako, Kutoka 20 fungu la 21. Katika tukio lingine, Musa aliingia ndani ya lile wingu Mungu alipokuwapo, naye akakaa na Bwana siku 40 mchana na usiku, katika Kutoka 24 fungu la 18. Katika siku hizi 40, Mungu alimpa Musa zawadi mbili za thamani. Moja, zawadi ya amri 10 zilizoandikwa na Mungu mwenyewe katika mbao mbili, pia zilizochongwa na yeye katika Kutoka 24 fungu la 12. Na mbili, maelekezo ya jinsi ya kujenga na kuweka samani za hema patakatifu. Unaweza ukatazama katika Kutoka 25 hadi 31. Kisha alitumia siku zingine 40 mchana na usiku pamoja na Bwana akiwaombea wenye dhambi. Unaweza ukasoma katika Kutoka 32 fungu la 30 hadi 32 na Kumbukumbu 9 fungu la 18. Hata hivyo, Hata baada ya hayo yote, Musa alitamani kujua tabia ya Mungu kwa uthabiti zaidi, na punde Mungu alimpa ufahamu maalumu ili kuelewa yeye ni nani. Ujuzi huu Musa aliyoutamani haukuwa ufahamu tu wa kiakili juu ya Mungu, bali ujuzi wa uzoefu wa nafsi yake. Si ajabu karne nyingi baadaye Yesu alisema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe, Mungu wa pekee wa kweli, na Kristo uliyemtuma. Yohana 17 fungu la 3. Ni njia gani iliyo bora zaidi kwa Mungu kujitambulisha kwa wanadamu kuliko kuwa mwanadamu yeye mwenyewe? Swali: je, unamjua Mungu au unafahamu tu habari zake? Kuna tofauti gani muhimu kati ya hayo mawili? Jumanne, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Maelezo. Baada ya uasi wa ndama wa dhahabu, Musa aliwaombea watu wa Mungu na alitaka kuhakikishiwa kwamba Bwana angeendelea kuwaongoza mpaka nchi ya ahadi. Ndani kabisa ya nafsi yake alitaka pia kumjua Bwana vizuri zaidi. Soma Kutoka 33 fungu la 18 hadi 23. Mungu alijibuje ombi la Musa la kutaka kuona utukufu wake? Maelezo. Nakusihi unionyeshe utukufu wako. Musa alimwomba Bwana kwa rehema zake. Bwana alidhihirisha utukufu wake kwake. Hata hivyo, alipojibu ombi la Musa, Mungu aliahidi kumwonyesha wema wake. Mtu anaweza kuhitimisha kwa usalama kwamba utukufu wa Mungu ni wema wake, yaani tabia yake. Tazama pia Ellen G. White, Matendo ya Mitume, sehemu ya pili, ukurasa wa 241 na Christ Object Lesson, ukurasa wa 414 na 415, Manabii na Wafalme, sehemu ya kwanza, ukurasa wa 270. Ni utukufu wa Mungu kuwapatia watoto wake wema wake. Ana shauku kuwaona wanaume na wanawake wakifikia viwango vya juu. Ellen G. White, Matendo ya Mitume, sehemu ya pili, ukurasa wa 202. Utukufu wake ni wa kuwapokea wenye dhambi wanaotubu. Unaweza ukatazama katika kitabu cha Manabii na Wafalme sehemu ya pili ukurasa wa 261. Na kutoa kila kitu kinachohitajika ili kuwabadilisha. Wakati huo huo, ni utukufu wetu kufunua tabia yake katika maisha yetu na kuifanya ijulikane kwa wengine. Huku kuakisi tabia ya Mungu, wema wake, fadhili na upendo mwema, lazima kuonekane katika matendo yetu. Kwa njia hii tuna nafasi ya kuwa sio tu baraka kwa ulimwengu, bali nuru ing'aao kwa ulimwengu unaotazama. Kama vile Paulo asemavyo, maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa wauawe, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika na wanadamu. Wakorintho wa kwanza 4 fungu la 9. Mawanda haya ya ulimwengu mzima yanayapatia maisha na huduma yetu maana na kusudi ambalo hatuwezi kulielewa. Katika Warumi 2 fungu la 4, Paulo anasema kwamba wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Yaani ni wema na tabia ya Mungu inayodhihirishwa au inayoelekezwa na Roho Mtakatifu ndiyo inawasadikisha watu juu ya dhambi zao na hitaji la wokovu. Kwa hakika tunapoutazama msalaba na kujua aliyekuwa pale, yani Bwana mwenyewe, na kwa nini alikuwa pale, kwa sababu alitupenda na hii ndiyo ilikuwa njia pekee ya kutuokoa. Tuna ufunuo mkubwa zaidi kabisa na wa wema na tabia yake. Swali, unatumia muda kiasi gani kutafakari msalaba na kile kinachokwambia kuhusu tabia ya Mungu?
Jumatano, ufunuo binafsi wa Mungu. Soma Kutoka 34 fungu la kwanza hadi 28. Mungu aliufunuaje utukufu wake kwa Musa? Maelezo. Musa alipaswa kwenda na mbao mbili za mawe kama zile za kwanza alizozivunja. Kutoka 32 fungu la 19. Alikuwa anaenda kukutana na Bwana juu ya mlima Sinai kwa mara ya saba. Kupanda kwake hapo awali kunatajwa katika maandiko yafuatavyo: 1 Kutoka 19 fungu la 3 hadi la 7, na 2 Kutoka 19 fungu la 18 na la 14, lakini mara ya tatu Kutoka 19 fungu la 20 na 25, na mara ya nne katika Kutoka 20 fungu la 21 na Kutoka 24 fungu la 3, na mara ya tano katika Kutoka 24 fungu la 9 na 18, 12 hadi 18 na Kutoka 32 fungu la 15, na mara ya sita ni katika Kutoka 32 fungu la 30 na 31. Musa alianza kupanda kwake asubuhi na mapema. Musa sasa alikuwa tayari kwa ajili ya utambuzi huu adhimu wa tabia ya Mungu. Uzuri wa tabia ya Mungu unaelezewa vizuri zaidi katika ufunuo huu binafsi ulio mzuri mno wake yeye mwenyewe. Ni maelezo muhimu zaidi ya Mungu ni nani na ni uzi wa dhahabu uliofumwa katika Biblia nzima, katika Hesabu 14 fungu la 18 na Nehemia 9 fungu la 17, lakini pia Zaburi 103 fungu la 8, Yoeli 2 fungu la 13 na Yohana 4 fungu la 2. Tangazo la Bwana hapa ni Yohana 3 fungu la 16 ya Agano Jipya. Katika maeneo muhimu sana, waandishi wa Biblia wanatumia kurudia au kufafanua kuhusu kujitangaza binafsi kwa Mungu aliye hai, kwa sababu tabia ya Mungu ni lazima ieleweke kwa usahihi. Musa alipopokea maelezo bora sana ya pekee na yasiyo na kifani ya jina la Mungu, alisujudu na kumwabudu Bwana. Tunapoona mara moja upendo, neema, fadhili, huruma, wema, uaminifu, msamaha, utakatifu na haki ya Mungu, sisi pia tunavutwa kwake. Ni wakati tunapoona na kuvutiwa na sifa zake bora sana, ndipo tunaanza kumpenda. Upendo unaoleta shauku ya kumtumikia na kumtii, kwa sababu anatupenda na tunampenda pia. Yohana wa kwanza 4 fungu la 19. Katika ufunuo huu binafsi, Mungu anamhakikishia Musa kwamba angewatendea mambo ya ajabu watu wake na kuwaongoza kuingia katika nchi ya ahadi. Anafanya upya agano pamoja nao, akiahidi kwamba mataifa mengine yataona ukuu wake na kazi yake ya kustaajabisha. Tazama, nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha nikutendealo. Katika Kutoka 34 fungu la 10. Hata hivyo, Waisraeli walipaswa kumtii Mungu na kufuata masharti 10 ya wazi ili kupata ustawi wao. Kisha Mungu alimtaka Musa aandike maudhui ya agano hilo ambalo lilikuwa tayari limevunjwa. Katika Kutoka 34 fungu la 27 na 28. Alhamisi, uso wa Musa unaong'aa. Soma Kutoka 34 fungu la 29 hadi 35. Ni nini kilikuwa chanzo cha kung'aa kwa uso wa Musa? Baada ya Mungu kudhihirisha tabia yake ya upendo kwa Musa, Musa alishuka katika kambi ya Israel akiwa na uso unaong'aa. Je, Musa alijua mwanzoni kwamba uso wake ulikuwa unang'aa? Sivyo kabisa. Kadiri mtu anavyokuwa karibu na Bwana zaidi, ndivyo mtu huyo anavyomtambua zaidi na anavyotambua zaidi kutokukamilika kwake ikilinganishwa na utakatifu wa Mungu.
Nini kilikuwa chanzo cha mabadiliko ya Musa yaliyosababisha uso wake kung'aa? Sababu haikuwa katika ukweli sahili kwamba alikuwa katika kuwepo kwa Mungu, kwa sababu mara kadhaa hapo awali alikuwa na Bwana na uso wake haukung'aa baada ya huko kukutana. Hata hivyo, kama asingekuwa katika kuwepo kwa Bwana, uso wake usingeng'aa kamwe. Ni wakati tu alipoelewa wema na fadhili za Mungu na kuwa wazi kabisa kwa Mungu kwa sababu ya uzuri na tabia yake, ndipo Musa alipobadilishwa na uso wake ukang'aa. Mioyo na akili zetu vinaweza kupata mabadiliko tunapojisalimisha kwa Mungu na kumruhusu kuwa Bwana na Mfalme wa maisha yetu. Soma Wakorintho wa pili 3:18. Yesu anawezaje kukubadilisha hatua kwa hatua ili kufanana naye? Paulo analinganisha uso wa Musa unaong'aa na wa Yesu Kristo, na kwamba utukufu wa Yesu, yaani ambaye alikuwa mfano wa sheria na neema ya Mungu, unazidi utukufu wa Torati pamoja na Musa. Kristo pamoja na sheria yake anaweza kukaa katika tabia zetu pale tu tunapomtazama Yesu. Unaweza ukasoma katika Waebrania 3 fungu la kwanza na Waebrania 12 fungu la pili. Na kwa uweza wa Roho wa Mungu tu. Wakorintho wa pili 3 fungu la 12 hadi 18. Musa ni kielelezo kwetu, akidhihirisha kile Mungu anachoweza kutufanyia tunapomruhusu abadili tabia zetu na kutufinyanga tufanane na sura yake ya kiungu. Hiki ndicho anachomaanisha Paulo anapozungumzia kutembea katika upya wa uzima. Warumi 6 fungu la 4. Swali, ni maeneo gani ya tabia yako yanayohitaji kuakisi tabia ya Mungu vizuri zaidi? Yumkini kila eneo, sawa? Hata hivyo, ni kwa namna gani kukaza fikra katika msalaba na kile unachomaanisha kunaweza kukutia shime na kukuhakikishia wokovu? Ijumaa, jifunze zaidi. Soma kwa makini Ellen G. White, Ibada ya Sanamu katika Sinai, katika ukurasa wa 326 na hadi 342 katika Wazee na Manabii sehemu ya kwanza. Katika siku yenye huzuni, baba na mwana walitembelea kanisa kuu. Walipotazama madirisha ya vioo vilivyotiwa rangi yenye picha maridadi ya matukio mbalimbali ya Biblia, ghafla jua lilianza kuangaza kupitia kioo cha picha ya watu, likiwaangazia nuru yenye kuvutia. Mvulana huyo mdogo alimuuliza baba yake, "Baba, watu hawa ni akina nani?" Baba hakujua mengi kuhusu Ukristo, Kristo au wanafunzi wake, lakini alijibu upesi, watu hawa ni Wakristo. Picha hii inayong'aa ilidumu akilini kwa mwana huyo. Siku moja mwalimu wa mvulana huyo aliuliza darasani, "Watoto, je, mnawajua Wakristo? Ni akina nani?" Mvulana mdogo alikumbuka picha angavu katika kanisa kuu na kujibu, "Najua Wakristo ni watu wanaong'aa." Sambamba na hilo, Yesu aliwaambia wafuasi wake, vivyo hivyo, nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Mathayo 5 fungu la 16. Watu wanaong'aa tu ndio wanaoweza kuwa mawakala wa mabadiliko. Maswali ya kujadili. Swali la kwanza. Kama tungejinyenyekeza mbele za Mungu na kuwa wema, wenye adabu na wapole na wenye huruma, kungekuwa na uongofu 100 katika ukweli ambapo sasa kuna mwongofu mmoja tu. Ellen G. White, Testimonies for the Church, Volume 9, ukurasa wa 189. Kuna ujumbe gani wenye nguvu hapa kwa ajili yetu sote kuhusu jinsi tabia zetu, matendo yetu na mitazamo yetu vinavyoweza kuathiri ushuhudiaji wetu? 2. Kutoka 34 fungu la 6 na la 7 inaitwa kwa usahili Yohana 3 fungu la 16 ya Agano la Kale. Kwa nini? 3.
Unawezaje kueleza uzuri wa tabia ya Mungu kutokana na ufunuo binafsi wa Mungu katika Kutoka 34 fungu la 6 na la 7? Kwa watu wanaouliza Mungu wako ni nani? Fungu au swali la 4. Darasani waruhusu watu wajadili jinsi tabia na matendo ya watu wanaomkiri Kristo vinavyoathiri mwenendo wao. Yaani mvuto wa wale ambao walikuwa wema, wenye fadhili, wanyenyekevu na wenye kusamehe umekuwaje kwa uzoefu wako mwenyewe? Wakati huo huo, ni kwa namna gani Wakristo wasio wema, wasiosamehe na wenye kiburi wameathiri kutembea kwako na Bwana?